Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Civic United Front CUF, chama cha wananchi, ya mwaka 1992 toleo la 2014 ibara ya 91(1) kifungu cha F, mwenyekiti wa taifa, na nanukuu, atateua kutoka miongoni mwa wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa, wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa au wanachama wajasiri wa chama, wakurugenzi na manaibu wakurugenzi wa kurugenzi za chama kitaifa, katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya taifa na naibu katibu ya kamati ya ulinzi na usalama, baada ya kushauriana na makamu mwenyekiti na kufikisha uteuzi wake huo mbele ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa kuthibitishwa. Baada ya mkutano maalum ambao ulibadilisha katiba ya chama, kamati ya ulinzi na usalama ya taifa iliondolewa ndani ya katiba ya chama kwa sababu ya mabadiliko yaliyofanyika katika sheria ya vyama vya siasa. Baada ya kushauriana na makamu mwenyekiti wa Zanzibar Mheshimiwa Abbas Juma Muhunzi na makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara Mheshimiwa Maftaha Nachuma, na wateua wafuatao kuwa wakurugenzi na manaibu wakurugenzi. Mheshimiwa Zainabu Amiri Mndolwa namteua kuwa mkurugenzi wa fedha na uchumi. Mheshimiwa Omar Mohamed Omar namteua kuwa naibu mkurugenzi wa fedha na uchumi. Mheshimiwa Mohamed Mnyaa namteua kuwa mkurugenzi wa mambo ya nje, bunge na sera. Mheshimiwa Mohamed Ngulangwa naibu mkurugenzi wa mambo ya nje, bunge na sera. Mheshimiwa Mneke Jafar mkurugenzi wa mipango na uchaguzi. Mheshimiwa Mohamed Vuai Makame naibu mkurugenzi wa mipango na uchaguzi. Mheshimiwa Abdul Juma Kambaya mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano na umma. Mheshimiwa Mbaruku Sefu Salim naibu mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano na umma. Mheshimiwa Harub Mohamed Shamis mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria. Mheshimiwa Wakili Salvatore Magafu naibu mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria. Mheshimiwa Thinei Juma Mohamed mkurugenzi wa mafunzo na uhamasishaji. Mheshimiwa Masudi Omar Ruhina naibu mkurugenzi wa mafunzo na uhamasishaji. Kamati ya uongozi pia imemteua Yusuf Mohamed Mbungiro kuwa afisa tawala wa afisi kuu hapa Dar es Salaam. Kwa mujibu wa katiba ya The Civic United Front CUF chama cha wananchi ya 1992 ibara ya 91L, mwenyekiti wa taifa na nanukuu, atateua makatibu watendaji na manaibu katibu watendaji wa jumuiya zote za chama baada ya kushauriana na makamu mwenyekiti kutoka miongoni mwa wajumbe wa mabaraza ya taifa ya jumuiya hizo na kufikisha uteuzi wake huo mbele ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa kuthibitishwa. Kwa kuzingatia hali ya jumuiya zilivyo hivi sasa, nateua makaimu wenyeviti na makamu wenyeviti na makaimu katibu watendaji na manaibu katibu watendaji wa jumuiya zote za chama watakaoratibu na kukamilisha uchaguzi wa jumuiya za chama. Wenyeviti na makamu wenyeviti wa kudumu kwa kipindi cha miaka 5 watachaguliwa kwa mujibu wa katiba za jumuiya hizo. Nitateua makatibu watendaji na manaibu katibu watendaji wa jumuiya wa kudumu baada ya wajumbe wa mabaraza ya taifa ya jumuiya hizo kuchaguliwa. Jumuiya ya vijana wa CUF UVCAF. Kaimu mwenyekiti Mheshimiwa Hamidu Bobali, kaimu makamu mwenyekiti Mheshimiwa Faki Suleiman Khatibu, kaimu katibu mtendaji Mheshimiwa Yusuf Kaiza Makame, kaimu naibu katibu mtendaji Mheshimiwa Mbaraka Ismail Chilumba. Jumuiya ya wanawake wa CUF UKCAF.
Kaimu mwenyekiti Mheshimiwa Vifaa Mohamed Bakari, kaimu makamu mwenyekiti Mheshimiwa Kiza Hussein Mayeye, kaimu katibu mtendaji Mheshimiwa Anna Rioba Paul, kaimu naibu katibu mtendaji Mheshimiwa Leila Jabir Haji. Jumuiya ya Wazee wa CUF, kaimu mwenyekiti almaarufu Mzee Chunga, kaimu makamu mwenyekiti Bi Hamida Abdalla, kaimu katibu mtendaji Hamisi Hassan Makapa, kaimu naibu katibu mtendaji Saidi Ali Salim. Uteuzi huu utafikishwa kwenye kikao kijacho cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa kuthibitishwa. Lakini hapo hapo napenda kutoa shukurani za dhati kabisa kwa kamati ya utendaji na kwa wakurugenzi niliofanya nao kazi kwa kipindi kilichopita mpaka kuweza kufanikisha kufanyika kwa mkutano mkuu. Wakurugenzi hawa wamefanya kazi kubwa chini ya uongozi wa kaimu katibu mkuu Mama Magdalena Sakaya aliyekuwa kaimu katibu mkuu wa chama chetu. Bila kamati hiyo ya utendaji, bila wakurugenzi hawa tusingefika hapa tulipo kuweza kukamilisha mkutano mkuu wa chama na kuweza kuteua kamati mpya ya utendaji. Lakini kama kawaida katika shughuli zetu za chama lazima tuweze kupeana vijiti, na mabadiliko yamefanyika kwa maslahi mapana ya ujenzi wa chama chetu. Natoa wito kwa wanachama wetu kwa ujumla, viongozi wa chama, wajumbe wa Baraza Kuu waweze kupokea uteuzi huu na kutoa ushirikiano kwa wakurugenzi ambao niliwateua. Tutakuwa na semina elekezi ya wakurugenzi ilihitaji kuwa na timu itakayofanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano wa karibu na wa hali ya juu. Vile vile kamati ya uongozi ya taifa ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa imekaa na kufanya uteuzi wa makatibu wa wilaya. Tumekamilisha uteuzi wa makatibu wa wilaya wa wilaya zote 11 za Zanzibar, na pia tumefanya uteuzi wa makatibu wa wilaya nyingi za Tanzania Bara. Tutatoa tangazo rasmi la uteuzi huo na kuwapa taarifa walioteuliwa, lakini kazi hiyo imefanyika, imefanywa na kamati hii ya uongozi ya taifa. Kwa hiyo hili ndilo ambalo nilikuwa nahitaji kuwajulisha waandishi wa habari kwamba kamati ya utendaji sasa imekamilika na tutakuwa na mambo ya ndani ya kuweza kufanya semina elekezi na makabidhiano na kuweza kuweka mkakati wa chama kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania Bara na kuelekea kwenye uchaguzi mkuu Zanzibar na Tanzania Bara, uchaguzi mkuu wa 2020. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.